Kuna umuhimu mkubwa sana wa kwanza kuwa na hizi huduma za afya ya akili, na japo watu wamejaribu kujitanabai na kudili sana na afya ya kimwili, lakini afya ya akili wamekuwa wakisahau sana. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na kufahamu hii afya ya akili, kwa sababu afya ya akili inaweza ikapelekea changamoto kubwa, mtu kushindwa kuweza kujimudu katika kufanya shughuli zake za kila siku, au uwezo wake wa kufanya kazi unaweza ukashuka sana. Kwa anahitaji kupata matibabu au anahitaji kupata huduma ambazo zitamsaidia kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini pili, tunaposema huduma hizi za afya ya akili ni muhimu sana kwa sababu inatusaidia kuweza kujamiana na jamii yetu ambayo ina nani, sijui niwekeje, kwamba mtu aweze kuwa vizuri katika kuweza kusocialize na watu vizuri, kukutana na watu, kwa sababu maisha wakati wetu tunasema ni maisha ni watu ambao tunahitaji kusocialize na watu, kukutana na watu. Lakini pia tunahitaji tunaposema kwa mfano tumesema tutakuwa tunatoa hizo huduma kwa mfano kama occupational therapy, tutamsaidia mtu kuweza kujimanage mwenyewe, lakini pia kuwa ana full potential katika jamii ambayo tayari inakwenda mzunguka. Kwa hiyo tutajitahidi ili mtu awe na afya bora ya akili.